Ehe, hii ni kwa wale wenye wapenzi wao wanaowathamini na ambao wanawalinda karibia kwenye kila hali ngumu ambazo wanazipitia. Hamisa with a new baby in town ambaye amefanikiwa kumkabidhi kadi ya gari aina ya Range Rover. Of course ni moja kati ya zile ambazo zimekuwa recently released, sio mwaka 2023 lakini ni miaka ya hivi karibuni kabisa. Range Rover mpya kabisa, wakiwa nchini China. Nadhani wengi tunafahamu ni moja kati ya sehemu ambazo wamekuwa wakitembelea watu wengi ambao wanajihusisha na masuala ya kibiashara. Hamisa Mobetto ameshindwa kuzizuia hisia zake baada ya kuachana na mpenzi huyo. Sio kuachana like wame separate ama sio wapenzi tena, ni baada ya Hamisa Mobetto kurejea nchini Tanzania na mpenzi wake pia kurejea kule ambapo wanaishi. Sasa Hamisa Mobetto ameweza kushare na sisi kwa kutumia akaunti yake ya Instagram picha ambayo inamuonesha akiwa na mpenzi wake huyo. Na sio tu Hamisa Mobetto kushare picha hiyo, bali ameshare ile picha ambayo walikuwa kwenye ulimwengu mzuri ule wa wale wapendanao wanapokuwa karibu. Ukisema nikuulizie ni namna gani wanakaa, basi nitamuuliza moja kati ya marafiki zangu wa karibu kutokea hapa HB TV, ambaye pia huwa ananiambia baadhi ya namna ambavyo watu wanakaa karibu wanapokuwa kwenye ulimwengu wa mahusiano. My brother kabisa from another mother. Brother. Moja ya mambo ambayo amekuwa akinieleza kila siku ni hili hapa. Ameandika, "If I lost, I return back to you." Ameniambia hivyo, hakutaka sauti isikike. Why brother? Hivyo ndivyo ambavyo amekuwa akinieleza. Lakini pia Hamisa Mobetto aliweza kushare na sisi moja kati ya posti ambayo ilikuwa inaonyesha wakiwa wanaenjoy pamoja, Hamisa akiwa amenyenyuliwa. Sasa hii kwa mwana has_billion mwenye mwili kama wangu ni changamoto. Lakini pia mpenzi wa Hamisa Mobetto akiwa amemnyenyua yule ampendaye Mobetto. Mobetto akawa ameandika kwa lugha ambayo ni ya Kiingereza na baadaye pia akatia na rafudhi nyingine ambayo sio lugha ya Kiingereza. Nadhani wenzangu mtakuwa mmeshasoma na tayari mtakuwa mmeshaelewa. Mume wake ama mpenzi wake mtarajiwa anaitwa Kevin Sowax. Ameandika, "With you Kevin my love, I feel like I am me." Yaani nikiwa na wewe mpenzi wangu ninajihisi sasa mimi ndiye mimi. Wengi wamekomenti sana kulingana na namna ambavyo mpenzi wake alishikilia kiuno. Nisongee mengi, nadhani video unaitazama. Niambie kwa njia ya comment, nitaendelea kusogezea pia update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea 24/7 with my brother tena behind the mic. Mtazamaji wa HB TV, leo nimepata nafasi ya kuja kumtembelea Kicheche. Huyu ni Kicheche wa pili, of course, kwa kile ambacho inaendelea mitandaoni, yeye mwenyewe ameamua kujiita Kicheche wa Mchongo, japo Kicheche pia amemposti na kukubali pia kipaji chake. My brother from another mother, Kicheche mwingine tena. Bro,
Yeah, niko poa baba.
mambo yanaenda?
Yeah, kama kawaida.
Mzee wangu Mola, kama sauti inakuja nzima nzima.
Yeah, lazima jenzi mazima kwa sababu sio. Kwa sababu mimi naitwa Kicheche wa Mchongo aka Sterling Makoti Bisho. Tambua kuna Kicheche OG, Sterling Makoti mwenyewe.
Alafu kuna aka Sterling wa Michongo Makoti Bisho.
Yeah, Sterling Makoti Bisho. Ndo mimi hapa.
Mambo yanaenda?
Yeah, kama kawaida baba.
Bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na wewe kwa sababu mtu yote ambaye anakuangalia hapa kupitia HB TV anamuona Kicheche mwenyewe. Yaani mmefanana kwa vitu vingi. By the way, unafahamu kama unafanana na Kicheche?
Yeah, sijawahi kujitazama. Ila nasikiaga tu comment kwamba nafanana naye. Nafanana naye, lakini mimi kwa sababu mwenyewe sijawahi kumuona, siwezi kuamini kwa sasa hivi.
Hujawahi kumuona kabisa?
Yeah, sijawahi kumuona.
Tofauti na mitandao.
Yeah, namuonaga tu mitandaoni.
Okay.
Yeah.
Mashabiki huwa wanasemaje? Of course, wakipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe, wao huwa wanazungumzaje?
Yeah, mashabiki wapo wanaonikubali kama mimi ninavyomkubali Kicheche OG, na wapo ambao wananipinga kama ninavyompinga Kicheche OG. Kwa mzani umebalance.
Mambo yamekaa sawa.
Yeah, mambo yamekaza huku yameachia huku yamekaza. Kwa hivyo yani.
Okay. Hivi kuna watu ambao hawamkubali Kicheche kama ambavyo wewe unamkubali kumbe?
Yeah, wapo wanaomchukia kama wanavyonichukia mimi na wapo wanaomkubali kama wengine wanavyonikubali mimi. Sterling Makoti Bisho, mbwa mwitu nisiyejulikana. Yaani ukinitafuta Tanzania, mtu wa hovyo, nimebaki mimi peke yangu.
Umebaki peke yako.
Ya, nipo peke yangu tu, yani hakuna mwingine mtu wa hovyo kama mimi.
Ulianza lini kutambua kwamba una uwezo wa kuongea kama Kicheche?
Yani mimi Kabla sijaanza hata kutoa viklipu klipu fulani vya kijinga kijinga, mimi sauti yake nilikuwa naielezea toka muda. Ila kwamba lile wazo ba act kama Kicheche OG nijiite Kicheche wa mchongo nilikuwa sina.
Okay.
Kuna mpuzi mmoja tu aliniambia bwana we edit kama Kicheche wa mchongo. Kweli nikatoa kitu kimeitika, watu wamecomment ujinga, watu wamesupport. Hivyo mpaka leo hii niko hapa. Wapo wanaonikubali, wapo ambao wanikubali. Tutafika tu.
Tutaenda.
Ya tutaenda kivyo vyote vile.
Ikitokea watu wanakuambia kwamba bwana, mbona kama unapoteza muda ufanani na Kicheche, huu unawaambiaje hao ambao hawakukubali?
Hao ambao wanikubali, hata ukiingia kwenye akaunti yangu ni shabiki namba 1 wa Kicheche OG. Sijaandika kwamba mimi ni comedian wala mimi ni mwigizaji. Mimi huko sipo baba. Kwa mimi sio comedian, mimi sio mwigizaji. Mimi ni shabiki namba 1 wa Kicheche OG.
Wa Kicheche.
Ndo nawaambia hivyo.
Kwa hiyo hata kama wakikubali wakikataa, hiyo wewe huaga hujali.
Ya uaga mimi sijali kwa sababu mimi sio kwamba nachekesha. Yaani ukiniangalia ukacheka ni mwenyewe, ila mimi sichekeshi. Mimi tu ni shabiki tu namba 1. Hivyo yani. Kwa mtu anayecheka amefurahi tu kucheka, yani ameniangalia tu vitu ninavyofanya amecheka tu. Ya ndio inakuaga hivyo.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi nikikurudisha nyuma kidogo, maana ulisema ulikuwa unafanya toka zamani, unaona kabisa sauti ya Kicheche inakuja. Wakati unaanza sasa, yule mpuzi anakuambia kwamba mbona kama unaweza, ilikuwa ni kama kipindi gani kilichopita?
So muda mrefu kwa sababu hata ukiangalia video zangu nyingi hazina muda mwingi. Zote ni zipo ndani ya mwaka huu, si ndio hivyo? Ila kuna baadhi ya clip nishatoaga nyuma kabisa kabla hata ya mwaka huu kuanza. Kwa nikafu nimestop tena. Kwa ukiniangalia vizuri akili zangu zilikuwa bado hazipo sawa, zinakuja zina make, zinakuja hazipo. Ila mpuzi mmoja akaniambia, wewe mpuzi, una akili kama za Kicheche. Unaona, kwa nikaamua kuingia humo kama mimi na mimi kama Kicheche. Ndio maana ukiniangalia hivi mimi ni Sterling Makoti Bisho.
Bisho.
Na yule pale ni Sterling Makoti OG. Sisi wote ni watu wa hovyo lakini ya siku zinaenda baba.
Maisha yanaendelea.
Mbwa mimi.
Bwana, ni kitu gani ambacho unakikubali sana kwa Kicheche?
Kicheche unajua wote mkiwa akili hazifanani, kuna vitu aga mnapenda. Kwa siku kwa kifupi tunapenda mambo ya michanganyo. Yaani mambo ya mivurugano, mambo ya michanganyo tu. Ndio vitu tunavyovipenda. Mbwa sisi.
Ndio vitu ambavyo mnavikubali sana.
Ya hivyo ndio vitu tunavyovikubali. Ya.
Kicheche anapenda sana mambo mengi, na miongoni mwa vitu vya michanganya anavyovipenda ni wanawake wenye makalio.
Ya kwa sababu yule pale kashanifundisha ujinga. Yaani ule pale kashanifundisha utumbo kwa sababu wote hatuna akili timamu. Na mimi nimeamua kuhamia huko huko tu. Ya kwa sababu si nimeamua kumshabikia, kwa kila kitu naiga kwake.
Okay.
Ya anachofanya ndo anachofanya. Unaona? Ndo ipo hivyo.
Akipenda hiki umeingia.
Ya akipenda hicho na mimi napenda hicho hicho.
Kwa nini sasa wewe hukuamua kusimama wewe kama wewe ukasema sasa mimi Kicheche huyu natakiwa nisimame mimi kama mimi?
Kwa sababu hata hapa nilipo bado nimesimama kwa sababu nasimamia miguu yangu, sisimamii miguu yake. Unaona? Kwa hapa nasimama mimi kama mimi, ila mimi ni shabiki. Ya ndo iko hivyo.
Kicheche ulisema hujawahi kuonana naye. Vipi alishawahi kufanya chochote kile, labda kupitia video ambazo umekuwa ukiziposti mitandaoni akaona maybe?
Kicheche sema kweli waga namfuatilia sana. Kwa waga nafurahi sometimes kama anapo ni posti, mimi mwenyewe waga nafurahi kwa sababu mimi ni mshabiki wake na yeye pia ni mshabiki wangu. Yaani mimi ndo namsupport zaidi kwa sababu mimi namkubali zaidi yake.
Sawa sawa.
Yeah.
Alishawahi kuposti?
Yeah, ashawahi kunipost Insta.
Bwana.
Ashawahi kucomment video zangu. Unaona, kwa inapendeza. Ila mimi ndo namfuatilia sana kwa sababu namkubali. Wapo wasanii wengine wakubali, ila ule pale ni kiboko.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike.